Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mara baada tu ya Mpina kukatwa jina lake katika ubunge, Mpina amekuwa akitweet sana katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Luhaga Mpina amekuwa akiandika maandiko mbalimbali kuhusiana na mustakabali wa uchaguzi huu unavyoenda. Sasa hii leo Mpina katoa mpya kabisa. Mpina amekosoa vikali kweli kweli uteuzi wa wagombea ambao umefanywa na Chama cha Mapinduzi CCM. Hii yote ni kwa sababu pia na yeye ni mlengwa, ni miongoni mwa watu ambao walikatwa na CCM. Sasa Mpina akatoa mpya gani hiyo? Utaifahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Mpina katika ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani ulikuwa unaitwa Twitter, ameandika ya kwamba bunge lijalo litakuwa la ndugu jamaa na marafiki. Mwisho wa kunukuu. Huo ndio ujumbe ambao Mpina ameuandika kwamba bunge lijalo litakuwa la ndugu jamaa na marafiki. Kwa maana yake amerusha kidongo ama amerusha dongo kwa upande wa CCM. CCM walimkataa Luhaga Mpina, na kama unakumbuka kwamba Mpina hakuwa na maelewano mazuri na rais mara baada ya Mpina kujaribu kuomba barabara katika mkutano wa rais wakati sio mahala pake. Rais akamwambia kabisa Mpina kwamba umeshindwa kuwafanyia wana Kisesa mambo ya maendeleo, alafu unakuja kuomba barabara siku ambazo sio za kuomba barabara, sio sehemu ya kuomba barabara, unakuja kuomba barabara, unatafuta umaarufu. Rais Samia alimwambia hivyo Mpina, na Rais Samia kabisa akasema kwamba wana CCM wenye dhamana ya kuweza kusogeza viongozi mbele inabidi waangalie watu wa kuwasogeza mbele wakawe wabunge. Kwa maana yake mpaka hapo Mpina tu ilikuwa tayari ameshaliwa kichwa mapema tu. Kauli ya rais huwa ni amri. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hicho ndicho ambacho Luhaga Mpina amekizungumza katika mtandao wake wa X, ama amekiandika katika mtandao wake wa X. Wewe unakipa asilimia ngapi hiki ambacho Luhaga Mpina amekiandika katika ukurasa wake mtandao wa X? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.